Wabarakatuh.
Tumeambiwa huku msigawe hivi sasa, kama mmegawa kwa akina mama kwa akina baba, msigawe mpaka pamalizike.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu mahujaji, kaka yangu, rafiki yangu, mzee wa Kusini amesema hapa sio mahala pa darasa, lakini alijikuta si kwa jazba anatoa darasa. Kwanza niseme alhamdulillah, amesema yale ambayo yanafaa kusemwa mahala hapa. Kazi ya msingi kwa mujibu wa sheria, tunapotakiwa kuwa Arafa, ikiwa ni nguzo katika nguzo za hija, kazi kubwa ni kuwepo Arafa. Na mara nyingi tunasema ile kusimama Arafa maana yake nini? Ni kuwepo Arafa. Sasa ukiwepo unafanya nini? Ndio haya ambayo mzee Nurudini ametukumbusha. Mimi ningependa niseme machache kwenye haya maombi. Unaweza ukaomba usikubaliwe, ingawa siku ya leo haachi mtu kukubaliwa, lakini mtu anaweza akaibananga dua yake ikakataliwa. Nimeona nigusie adabu au taratibu za kuomba. Lugha gani unatumia? Hiyo si tatizo, lugha unayoijua. Na ni vizuri ukaomba kwa kutumia lugha unayoijua, ukajua unachokiomba, hata kama utaulizwa umeomba nini, ukaweza kusema nimeomba kitu kadhaa. Lakini dua, masharti au vigezo na masharti vinazingatiwa. Aya aliyoigusia rafiki yangu, kaka yangu Sheikh Nuruddin ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi. Maana yake lilikuwa swali walimuuliza masahaba, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunadihi am, yani fanunajihi am baidan fanunajihi, hivi Mola wetu yuko karibu na sisi tuweze kunong'ona naye tu kidogo akatuelewa habari ikaisha, au yuko mbali na sisi tupige makelele ili yetu afike? Ndipo Allah tabaraka wa taala akaleta kauli yake aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi kwamba ni karibu na wao au la, wajibu fa inni qaribun, mimi ni karibu kwa kila mja anayenitaka. La pili, ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya kila muombaji, idha daani, ataponiomba. Vigezo na masharti, falyastajibu li, hao wanaoniomba, falyastajibu li, wao kwanza wanijibu mimi. Ukisikia hayya ala sala, ukisikia kutiba alaikum siyam, uwe muitikiaji, sio unamkaushia Mwenyezi Mungu, hutaki kuitikia wito wake. Wewe leo sasa ndio unaona kwa mara ya kwanza umjue, hilo ni tatizo. Falyastajibu li, wanijibu mimi kwanza, waliyuminu bi, na waniamini mimi imani ya kweli. Iweje? La'allahum yarshudun, ili waweze kuongoka, wafanikiwe katika maombi yao. Kutokana na aya kadhaa katika eneo la maombi na ahadithi zilizothibiti za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna adabu nyingi tunapoomba, kuna adabu nyingi, yani kuna nidhamu mbalimbali lazima mtu azingatie. Dua ya Muislamu Inatakiwa itanguliwe na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfumo wote ule wa kumhimidi Mwenyezi Mungu na mfumo wote wa sala. Ndio maana mara nyingi tunapoomba tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu, alafu unaomba omba kwa lugha yako, na unapohitimisha pia hitimisha kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu ukivikwepa tayari katika ibada ya kuomba ushaanza kuingia mapungufu. Lakini pia adabu nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na ilhali nyinyi mnayakini mia kwa mia kwamba Allah atalikubalia. Allah hataki kujaribu ukaona kumbe ukiomba hivi inafaa, ngoja na mimi nitajaribu siku hizi. Allah atakuangusha. Muombe Mwenyezi Mungu ukiamini kwamba atakujibu, iwe ni papo hapo au baada ya mwaka au baada ya masiku, lakini ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa nyinyi mnayakini kwa Allah atakujibuni. Lakini miongoni mwa adabu za dini za kuomba na sunna za kuomba, ilha. Unapomwomba Mwenyezi Mungu usiwe kama unatania tania, yani kuwa king'ang'anizi. Ndio maana wakati mwingine mtu anarudia mara mbili tatu. Kwa mfano, unapoomba Mwenyezi Mungu, Allahumma afina wa qina wa fidna wal muslimin, Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din, Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafir. Si vibaya ukarudia kama Allahumma ajil, unakazia. Swala la kukazia dua ni katika sunna ya kuomba. Huwezi kusema nimeshaomba na mwezi wa pili huu hakujaona chochote. Mbona tunakuwaomba binadamu wenzetu ambao washindwa, hawana uwezo? Yako maombi mengine maofisini yanakaa hata miezi na hatukati tamaa wala hatulaumu kiasi hicho. Kwa hivyo utaratibu mwingine wa kuomba ni kuwa mtu unakuwa king'ang'anizi, bali ni sunna ya dini, na hasa leo wale wenye machozi mateke ya kulia na walie, na kulia kwao kutakuwa ni ibada. Lakini ni sunna hata wale wakavu wenye uso wa chuma wajilize, wajilize. Fanya usanii wa kulia mbele ya Mungu leo, itafanana kuliko kwa mtu unaomba kama unatania. Na hii ni katika dua zote. Utakuta mara nyingine mtu anaambia bwana, naomba wewe, anaomba mtu kwa anachezea simu yake, anachezea saa yake, yaani kama vile mambo yenyewe kwa muuni mwenziwe tu fulani. Wewe unasimama mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu, una shida zako, onesha unyonge ulionao. Anakujua mnyonge, lakini na wewe mwenyewe onesha unyonge. Ndio maana ziko dua nyingine unafanya nini, sijui mnahitaji, Allahu aalam, lakini unafanya mkwara kidogo, anafanyiwa Mungu haya kuonesha wewe una shida. Kwa mfano, tunapoomba mvua ni sunna ya dini tupeane mawaidha kabla, ni sunna ya dini tuhusiane kama watu wamedhulumiana au wamekwazana, wawekeane. Ya nne, tunakwenda kuomba, tunasali kwenye viwanja. Hata wafugaji, mtu achukue hata mbuzi wake, paka wake, ili kuonesha ya Rabbi, kama sie ndio umeamua kutufanzishia, hawa paka nao wana shida gani? Hawa mbuzi nao wamekosa nini? Basi angalau tupate kupitia hawa. Vitu hivi ni sunna ya dini. Unaonesha unyonge, unaonesha udhalili, lakini pia kaka yangu Nurdini amesema ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Tunaposema kumtaja Mwenyezi Mungu, hakikisha umefanya dua au uradi, ulichokitaja ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu aliyotufundisha au moja katika sifa za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi binadamu madhaifu, tuna watu wetu muhimu, tuna walimu wetu, tuna mashehe zetu, tuna makhalifa wetu, tuna viongozi wetu. Inaweza ikampitikia mtu akaona hapa ndio penyewe, huyu hana nafasi.
Ukiweza, na inatakiwa hivyo, muombee wewe shekhe wako, muombee dua la kheri khalifa wako, muombee dua la kheri shawishi wako, lakini usimuombe yeye. Ukimwomba muumie, umekosa kabisa, sababu yeye si Mungu, ni mahala pa kuomba nani? Allah peke yake. Kwa hivyo miongoni mwa adabu tumuombe Allah tabaraka wa taala peke yake. Hawa watu muhimu hawa ni watu wa kuombewa, kama ulivyoona Mtume ana shida sallallahu alaihi wasallam, hana, lakini Allah ameagiza tumsalie sala na salamu, kumtakia amani na ziada ya rehma, wakati hana shida. Sasa isifikie wale watu wazito katika macho yetu na nafsi zetu tukadhania wana nafasi katika siku ya leo. Nafasi walionayo ni sisi kuwaombea walio hai miongoni mwao na waliotangulia mbele ya haki. Tukiwaomba wao tumechafua maombi yetu. Jingine ambalo sijui labda ndio nimalizie, unapoomba baadhi yao wanakwambia ikiwa uko Lailatul Qadr itikafu usiombe dunia, lakini pia ukiwa Arafat habari ya dunia usiombe. Hapana, dini haijatukataza kuomba dunia. Qur'ani inabughudhi mtu anayeomba dunia peke yake, lakini maombi mazuri ni yale mtu anaomba mafanikio na ufanisi wa dunia yake na akhera yake. Allah katika Qur'ani alipotaja baadhi ya watu huomba wakisema rabbana atina fi dunia, tupe mema katika dunia hii, akhera haikutaja. Asema ma lahu fil akhirati min khalaq, akhera hana chake mtu kama huyo. Wa minan nasi, na baadhi ya watu wapo wengine, mayaqul, ambaye husema katika kuomba rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hawa wanaomba dunia na akhira, Mwenyezi Mungu anasema hawa wana fungu kubwa watapata kutokana na kitumo chao, na hao ndio wenye mafanikio. Sasa asije mtu akakwambia kwamba leo hii huna nafasi ya kuomba mafanikio ya dunia. Omba mafanikio ya dunia, omba mafanikio ya akhira, omba mafanikio katika biashara yako, katika shughuli zako, katika maisha yako, kila kitu kwende sawa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa kutokana na uzito na umuhimu wa dua inavyokubaliwa leo, mtu mwenye dhambi kubwa kupindukia ni yule anayetilia mashaka kwamba huenda hatosamehewa. Narudia hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwenye dhambi nyingi sana siku ya leo ni yule ambaye atatilia mashaka kusamehewa kwake, akariwaindi mkanda wake akaona la, mie nishafanya hili, nishaua, nishafanya kadha, nishaiba. Akaorodhesha akilini mwake yale matatizo, akaona kweli Arafa ni siku muhimu, lakini hii midude hii si rahisi. Hapana, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Wewe anachotaka kwako na mimi umuelekee kwa dhati kabisa, na Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Qul, sema uambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja ambao waja hao wamepita kiasi cha kutenda madhambi, la taqnatu, msikate tamaa, min rahmatillah, ya kupata rehma za Allah. Ukikata tamaa kwamba hatonisamehi, wewe itakushukia laana badala ya rehma. Kwa hivyo itumike vizuri hii siku kwa kujiombea sisi wenyewe, kuwaombea wanaotuzunguka, kuwaombea watu wema kwetu, kuwaombea watu ambao wana michango katika maisha yetu. Akina sisi tunaosoma soma dini, unaweza ukajisahau ukajikuta wewe sasa unaona sema kocha hapa cha Irabu asema hiyo majumo jamu yake ni kwa shaair. Hakuanza na jamu, alianza na alif b t, akagongwa vidoleni mpaka akajua. Kwa hivyo watu kama hao baadhi yao wapo, tunao wengine washatangulia, lakini Ni kosa la jinai katika uwanja wa ilmu kusahau watu kama hawa ambao hiyo misingi yao tumejengea haya maarifa kidogo ambayo sasa tunayo. Wana nafasi ya kuombewa katika viwanja, tuna nafasi ya kuwaombea maghfira, tuna nafasi ya kumtaka Allah tabaraka wa taala hayo mema yao hata kama ni machache ayakubali na ayaweke katika faili zao za kheri siku ya malipo. Kwa hivyo haya machache ndio muhimu. Tuombe dua zetu kwa kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuombe tukiwa na yakini ya kujibiwa, tuombe tukionyesha unyonge tulionao mbele ya Mwenyezi Mungu, tuombe tukiwa tuna uhakika, tunaweka msisitizo ili atukubalie dua zetu. Tukifanya hivyo, unahitimisha dua yako na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna imani kwa namna tulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua zetu zitakubaliwa. Tukiwa hapa Arafa, kutokana na mazingira ya hali ya hewa, tuko kwenye mahema, lakini kama alivyosema Mzee Magochi, kwa wenzetu ilikuwa habari za mahema haya, ukisoma sira utakuta tu fadhuriba alayhi qubbatun khadra quba kadha, ni sehemu tu alipo Mtume linawekwa kama kijimwamvuli tambara hivi, angalau yeye awe katika mazingira mazuri. Sisi kwetu tunaenjoy. Sasa ni sunna ya dini akae mtu eneo salama kama hili kwa afya yake, amuombe Mwenyezi Mungu, lakini kama anaweza aweza akatoka baadhi ya wakati, dakika moja mbili, ukawa umesimama nje kidogo, ili angalau na wewe ukawaiga jamaa waliotangulia. Lakini usikae mpaka ukababuka ukabadilika rangi ya ngozi. Ukifanya hivyo utakuwa hujajitendea haki. Tukae kwenye mahema yetu, lakini wale ambao afya zinawaruhusu kutoka nje, unatoka nje kidogo tu, dakika moja mbili, jua limechemka, unarudi tena, unaendelea na mambo yako. Na kama tulivyosema, ukijisikia kuchoka machovu kidogo, bora kulala, lakini si vyema hata kidogo kufanya mazungumzo yasiokuwa na tija. Labda mazungumzo hayo yawe yanahusu ilmu, pengine unamuuliza jambo mwenzako anakuelekeza, lakini jana alifunga nani nani, si kapata ngapi, ana pointi ngapi? Hapo ukisema na hakika hata ibilisi mwenye vibaya, mwenye mshenzi atakushangaa kuona hata hapa unakumbuka nani aliyefunga jana. Wallahi hata ibilisi, kuna watu maalumu, unaambiwa na mashekhe, kuna watu maalumu ibilisi anawaona wao wamevunja rekodi kwa madhambi kuliko yeye. Nimalizie na kisa hichi, inawezekana mashekhe wamekuja kuchekesha, lakini katika maisha ya kawaida kina ukweli. Wanasema hivi, kisa cha kuchekesha, mashekhe wanatuchekesha, wanatahadharisha. Wanasema kuna kipindi ibilisi mkorofi alikuwa anaonekana onekana. Wanasema hivi, walikuwa na lengo la kutuchekesha, lakini pia kutuhadharisha. Siku moja akaona apige kambi kwa mtu fulani apumzike, alafu aendelee na safari yake. Akafika pale akakaa na yule mtu, wakapumzika mpaka siku iliyofuata. Bahati mbaya yule mtu mwenyewe mwenyeji ni mtu asiyeswali. Ibilisi akafikiria akaona, la, mimi maisha yangu yote marefu ambayo mpaka kiyama ya huko itakuwa na mimi ndio nahitimisha katika umri mrefu wote, laana yangu anasema imetokana na kutosujudi mara hii tena. Kutosujudi kwenyewe sio kumsujudia Mungu, ni binadamu, ila kaniagiza Mungu, huyo hapo huyo toa saluti kwake, mimi nikafanya kibri, hiyo mara moja ndio imeniponza mpaka kiyama, sina kheri. Sasa huyu mwenyeji wangu imepita dhuhuri ya kumsujudia Mungu moja kwa moja hakwenda, imepita alasiri ya kumsujudia Mungu moja kwa moja hakwenda, imepita magharibi, imepita isha na asubuhi mpaka naaga, mara zote hizo akaambia bwana, mimi naondoka. Bwana, wewe zaidi na wasiwasi, inaweza ikatokea shida zaidi ya ile nikuta mimi. Sasa hichi kisa inawezekana cha kutengeneza, lakini wewe unazo akili za kutosha, si unajua Ibilisi kilichomponza ni kutosujudi? Amri ya kusujudi ya Allah wa kusujudiwa ni mwanadamu Adamu alayhi salam, na hii aqimu sala ni amri ya kusujudi, ni kumsujudia Allah moja kwa moja. Akili ya kawaida kama si ya kuoneana, unadhani nani muhalifu zaidi? Ni yule aliyokataa kutii amri ya Mungu ya kumsujudia binadamu Au aliyekataa kutii amri ya Mungu ya kumsujudia Mungu mwenyewe? Akili ya kawaida ni dhahiri kwamba ni nguzo. Kwa hivyo hayo ni muhimu. Kwa kumalizia, wako wenzetu wengine ima kwa sababu zao wenyewe wanaweza wakaparamia milima wakatembea huku na huko mbali kote. Wanaojua lugha mbili, Kiingereza au na nyingine Kihausa na nini, watakuta mabango Wizara ya Afya inatahadharisha watu wasijitokeze sana kwenye jua, si salama, si salama. Lakini wako watu hata kule Jabal Rahma utakuta wako kileleni. Kitu cha kwanza kwenye hili, msijutie kutopanda juu. Ukaona lo, tumehiji lakini sisi wenzetu hawakutupeleka. Kama hawakupelekeni washukuruni. Kupanda juu kule si ibada, haijafanywa na Muislamu yoyote. Waliopanda ima wanajaribu afya zao au wanataka kujua kuna kitu gani juu, lakini anayepanda akidhania kupanda ni dini, huyo atahesabika ni mzushi katika Uislamu, na Mungu asijalie akianguka pale, akiumia, hawezi kupata ujira kwa sababu amefanya kitu cha kuhatarisha usalama wake. Kwa hivyo msije mkajutia kwamba Haji Trust sina Tauhidi hawakutupeleka kule. Kule hakuna Uislamu mara nyingi. Uislamu ulioko, vitabu vyote mlivyotufundisha mashehe nyie mmetuambia alwuqufu bi Arafa, kuwepo hapa Arafa, sio kupanda Jabal Rahma. Kwa hivyo walichofanya wale si sehemu ya dini, ima kutojua au ushabiki au mengineyo. Kwa haya niliyowahi kuyasema ambayo yanaungana mia kwa mia na ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Omar Kashdi Al-Qadiri, ni kwamba nasaha zetu baada ya hapa, baada ya kupata mlo, tutaelekezana mengine. Ikiwezekana mmoja wetu atatumia dakika chache kuomba dua na sisi wengine tutasema amin. Maana yake nini? Tunamwomba Allah akubali kile kinachoombwa. Tulipojizoesha kufanya hivyo, kwa sababu tuna mambo tunayoshirikiana sisi tulio katika mahema haya, Waislamu watu, na tunatoka nchi moja, na pengine tuna matatizo yanafanana, kwa maana ya kuwa ni watu wa nchi moja. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuondolee matatizo katika nchi zetu, amani ishike nafasi, usalama uwe ndio lengo, kwa sababu nilikuwa naongea na ndugu yangu, bila usalama hakuna kitu duniani. Usalama ndio mtaji wa kitu chochote kile. Nabii Allah Ibrahimu hapa alipoanza kuomba alisema, Rabbi ja'al hadha, ee Mwenyezi Mungu nakuomba fanya mahala hapa Maka hii baladan amina. Namba moja. Bali ya Mungu anajua atakubaliwa, lakini ombi namba moja ilikuwa baladan amina, jalia kwa mji wenye amani. Ikishapatikana amani sasa, warzuq ahlahu min ath-thamarat. Masuala ya ulaji yamefuata baadaye. Hakuna amani, bisharikunga gomneti Allah tunusuru, huli biriani wala huli makorona. Kwa hivyo kwa kuzingatia hayo, kwa tunafanya dua pamoja kujiombea wenyewe na nchi yetu na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani ya kuongoza nchi zetu, ili awaonyeshe njia iliyokuwa sawa sawa, awapitishe yule ambayo yeye anaridhia. Baada ya hapo, tunaacha fursa kwa kila mtu aombe mwenyewe yale anayoyajua. Anaona kuomba kwake anataka kulala ndio shida yake, atalala usingizi. Anayeona hapana, ataomba anachokijua mwenyewe, hatumfundishi. Lugha yake iwe ya taifa Kiswahili au ya kabila lake, Allah atamkubalia. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwepo kwetu hapa, tumesimama kwa ajili yake, azikubali ibada zetu, aikubali hija yetu, azikubali umra zetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu asijalie kwa hii ndio mara ya mwisho, atuwezeshe tena na tena na tena na tena, na mara zote hizo azikubali hija zetu. Na wale wenzetu ambao hawajaweza kufika hapa na uwezo wanao, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wa nafsi kuipenda ibada hii ya hija. Tuna ushahidi huko huko kwetu tunakodhania ni maskini, wako watu wanashiriki kumlipa mcheza mfungaji bora mpaka milioni 10 ambayo ndio gharama ya hija. Sasa Waislamu wa aina hii tungeomba Mungu awafungue waone umuhimu wa kufanya ibada.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار ونعوذ بك من كيد الفجار ونعوذ بك من طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.